Tunaposema habari za kijana, maanake ni kipindi cha ukuaji wa mwanadamu. Na nilipokuwa chuo kikuu mwaka wa tatu, nilifanya research moja ya matumizi ya mtandao, matokeo ya matumizi ya mtandao kwa vijana. Pale nilifanya research sehemu moja Mbeya, panaitwa Mafiati, nikazunguka mpaka Pambogo huku Mama John kushuka chini. Ndio research yangu niliyoifanya, matokeo ya internet kwa vijana. Kwa hichi ni kipindi ambacho ni kuanzia miaka mingapi? Kuanzia miaka 18, si ndio? Mpaka miaka mingapi mwisho wa vijana? 45. 45. Ni kipindi ambacho Mungu anataka utumikie. Lakini pia ni kipindi ambacho shetani anataka akutumie. Ni kipindi ambacho mwanadamu anatakiwa aandae maisha yake. Maisha ya mwanadamu yanaandaliwa kipindi cha ujana. Unaweza kuwa ujana wako uko shule, unaandaje maisha ya baadaye ukiwa shule? Unaweza kuwa chuo, unaandaje maisha yako ukiwa chuoni? Lakini vijana wengi wanashindwa kutambua kuna wakati utakuja wa uzee. Ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu, waraka wa kwanza wa Yohana 2:14b, Biblia inasema nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu. Neno la Mungu linakaa ndani yenu. Alafu anamalizia, nanyi mmemshinda yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona mtumishi wa Mungu ameweka sifa za vijana. Na Biblia inasema hajawaandikia wazee wala wakina mama, anasema nimewaandikia nyinyi vijana. Kwa sababu kipindi cha ujana ni kipindi ambacho adui naye anawataka wa vijana. Sifa ya kwanza ambayo mtumishi wa Mungu ameiweka hapa, anasema kwa sababu vijana wana nguvu. Wale wavuma wametuimbia nyimbo yao hapa. Kijana ana nguvu. Sio nguvu ya kula chakula, hapana. Kijana ana nguvu. Nguvu manake ni uwezo wa kufanya jambo fulani. Huwezi kuwa na uwezo wa kufanya jambo fulani alafu hauna nguvu. Watu wametoka Mto Isaka na wamekuja kwa mguu, ni kwa sababu vijana wana nguvu. Watu wa Kikwale tunao hapa, kwa nini? Kwa sababu vijana wana nguvu. Wana uwezo wa kuamua jambo na kupeleka injili, na wana uwezo wa kupindua ulimwengu ili watu wajue Yesu yupo na anatenda kazi. Sema amen. Au ni vijana, au ni vijana, si watu wengine, au ni vijana. Mtumishi wa Mungu anasema kwa sababu vijana wana nguvu. Sasa hebu jaribu kutumia ujana wako vibaya, utaona majuto ya baadaye. Vijana wengi wanatumia muda wao kujihusisha kwenye mahusiano. Alafu akipata HIV ndio anatulia, ameshachelewa.